Naam, jamani, tunapata fursa sasa ya kuzungumza na rais mteule wa Baraza la Vyama vya Soka kwa ukanda wa nchi za Afrika Mashariki na ya Kati. Tunamzungumzia rais wa TFF wakati huo huo Wallace Karia, atuambie pengine hii nafasi ambayo ameipata nini atawafanyia wana Afrika Mashariki na kwa faida ya Watanzania kwa nafasi hii, na kuna changamoto nyingi CECAFA pale, moja wapo ikiwepo udhamini. Anazungumziaje hilo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kaweza kutuongoza na nimepata nafasi ya kuaminiwa na wenzangu kwa ajili ya kuwa kiongozi wa baraza letu hili. Sema kweli changamoto ziko nyingi, lakini tutatengeneza mipango kwa kushirikiana na wenzangu, kwa sababu kinachofanyika pale ni mchezo wa mpira wa miguu. Na mchezo wa mpira wa miguu katika zoni yetu sisi ni zoni ya kwanza kuanzishwa Afrika, lakini ni zoni ambayo haifanyi vizuri, imekuwa ya mwisho katika Afrika. Kwa hiyo tunataka kurudisha ile heshima yetu, kwa sababu zoni yetu ina heshima, kwa sababu kwanza waanzilishi wa wawili katika waanzilishi watano wa CAF wawili wametokea kwenye zoni yetu. Kwa hiyo mashindano pia ya kwanza kuchezwa yamechezwa kwenye zoni yetu, lakini zoni nyingine zimefuatisha nyuma, mojawapo ikiwa COSAFA ambayo imetoka mbavuni kwetu. Nchi za Zimbabwe, Zambia, Malawi zilikuwa ni wanachama wetu, lakini nao wakaondoka baada ya nchi za kusini kupata uhuru wakahamia kule. Kwa hiyo tulibaki sisi tukawa bado tunapiga mark time na mashindano ambayo hayana tija. Lakini nadhani katika kipindi pia cha miaka miwili hiki ambapo viongozi wengi, marais wengi wa mashirikisho ya nchi hizi walikuwa ni wageni, tulijaribu kujiorganize na kuweza kufanya mashindano mengi sana, nadhani wenyewe mnafahamu na mmeyaona, na mengi tukitilia maanani kwa vijana. Kwa hiyo hata sasa hivi ndio tunaitilia maanani zaidi. Mimi nitakuwa kiongozi wao, na ile misingi ambayo naiamini tutaihamishia kwenye CECAFA kuhakikisha kwamba mashindano yanafanyika hasa hasa yawe na tija. Lakini pia tatizo la udhamini tutalifanyia kazi. Lakini pia na mashindano haya tutaangalia jinsi gani ya kurekebisha ili yaweze kwenda vizuri, yasiingilie kalenda za ligi zetu pamoja na kalenda za CAF na FIFA. Mengine hatuwezi kuzungumza zaidi, ni kuomba Mwenyezi Mungu atuongoze tuweze kufanya vizuri zaidi katika muda huu ambao tumepewa.
Hongera kwanza kwa ushindi.
Asante, hongera sote.
Lakini ukanda wa CECAFA tumekuwa na changamoto, mashindano sasa hivi yamekuwa kila mwaka unavyozidi kwenda yanazidi kupoteza mvuto, tofauti na mashindano mengine au ya vyama vingine ambavyo mashindano yanapozidi kukua yanazidi kuongezeka thamani na mvuto, lakini sisi tumekuwa tukishuka mvuto. Unadhani ni kwa nini na labda ni hatua zipi ambazo utazichukua kurejesha mvuto na heshima ya CECAFA?
Kwanza nakataa mashindano kwamba hayana mvuto. Sijui mtazamo wako ni vipi, lakini kwa mtazamo wetu sisi kama CECAFA mashindano yetu yamekuwa na mvuto, na ni juzi tu tulikuwa na mashindano ambayo yamefanyika ya wanawake ambayo mvuto na hamasa iliyotokea haijawahi kutokea sehemu yote Afrika. Sasa sijui kila mmoja na vigezo vyake anaangalia, lakini wenyewe ni mashahidi kwamba mashindano yale yametupa heshima sisi Tanzania kwa sababu yalikuwa na mvuto mkubwa. Kitu kikubwa tu kuhakikisha kwamba tunayaboresha zaidi ili yaendelee kuwa na mvuto zaidi, na hata hizo hisia kwamba labda hayana mvuto yaweze kuondoka. Lakini sisi tunachoangalia mbali ya mvuto ni tija ya mashindano yetu yanatupeleka wapi.
Na jambo lingine la kuangalia, pengine rais mpya wa CECAFA, ukanda wa vilabu tumekuwa tunapata tabu sana kuperform kuelekea katika nusu fainali mpaka fainali za michuano mbalimbali ya vilabu barani Afrika, lakini pia kwa timu za taifa wenzetu kanda ya magharibi na kaskazini wamekuwa kama mazoea kufuzu katika michuano mbalimbali. Hili nalo mtaliangalia.
Hilo tutaliangalia kwa sababu sasa hivi mashindano kushiriki itakuwa ni lazima, sio mtu anachagua kushiriki mashindano. Kuanzia nchi na vilabu ambavyo vinastahili kushiriki ni lazima vishiriki mashindano hayo. Hatua mbalimbali tutazichukua kali kuhakikisha kwamba ambao wanaturudisha nyuma kwenye ukanda wetu kwa sababu zao binafsi au kwa sababu nyingine ambazo hazina msingi hawashiriki mashindano hayo. Lakini pia kwa hali halisi iliyoko sasa hivi huwezi kupata ruzuku ile ya FIFA bila kushiriki idadi ya mechi katika mashindano mbalimbali ya kitaifa. Kwa hiyo mashindano yetu ya CECAFA tutayachukua pia kama sehemu ya kuweza kupata vile vigezo vinavyotakiwa kwa ajili ya mashindano hayo. Kwa hiyo ambaye hatakuwa anashiriki mashindano hayo hatakuwa anapata nafasi ya kushiriki mashindano mengine, kwa hiyo atakosa vile vigezo na uwezekano wa kupungua kile kiasi ambacho kinakuja kutoka FIFA itakuwa ni mkubwa zaidi. Na tulikuwa na vikao na FIFA Wiki iliyopita viongozi wote wa zoni walikuwepo kule, marais na makatibu, kasoro mimi nilialikwa tu. Kwa hiyo tulizungumzia mambo mengi, mojawapo pia kuboresha ligi zetu. Kuna mpango ambao unatengenezwa, si ajabu kukawa na ligi kubwa tu ya Afrika, lakini hiyo ligi ya Afrika haitaanzia moja kwa moja, inaweza ikaanzia kwenye zoni zetu hizi. Kwa hiyo ili uende ukashiriki ligi ya Afrika ile, lazima uwe klabu bingwa nchini kwako, lakini pia uwe umepata nafasi zile ambazo zimegawiwa kwa zoni ili kuweza kupata kushiriki.
Na kwa upande wa timu za taifa mnaliangalia vipi? Kwa mfano tukichukulia mfano wenzetu Ulaya kule wana National League, wanacheza nyumbani na ugenini kupata bingwa wa Ulaya, kuna ligi imeanzishwa maalum. Pengine na CECAFA mnalifikiria hilo?
Tayari tunazo ligi kwa sababu sasa hivi kwa mfano qualification zinakwenda kwa zoni. Umeona qualification tumecheza Chani, tumecheza kwa zoni. Tumecheza na Kenya, tuliwatoa Kenya, tukacheza tena na Sudan. Kwa hiyo tunakwenda kucheza kwa zoni home and away. Lakini haya mashindano ambayo tunafanya Senior Challenge Cup, haya ni mashindano ya historia, nadhani mnajua yameanza toka miaka ya 40 au 59. Yalikuwa yanaitwa Gossage Cup. Kwa hiyo ilikuwa ni mashindano ya kwanza Afrika kuchezwa kwa mtindo huu ambao ulikuwa unaleta hamasa katika nchi zetu. Kwa hiyo angalau pia ile alama ya historia hatuwezi kuiacha, tutaangalia jinsi gani tu ya kuboresha ili kuweza kuendana na wakati.
Na majukumu ya kikazi ya CECAFA na TFF pengine hayatakuwa kikwazo kidogo kwako katika utendaji, na hasa kukutana katika makao makuu na nini ya baraza hili na pamoja na mambo ya shirikisho?
Nadhani mimi sio mtendaji. Kuna mtendaji kama kwangu hapa TFF, mimi naweza nikakaa hata wiki tatu sijakwenda TFF. Yuko katibu ndo anafanya kazi kila siku. Lakini kule CECAFA pia atakuwepo katibu. Na katibu tutampata karibuni kwa sababu tayari mtu aliyekuwa katibu kwa muda wa miaka 20 hataendelea tena, anakwenda kwa majukumu mengine ya kisiasa, na sisi tunaangalia changamoto nyingine. Isipokuwa lazima tupate katibu kutoka Kenya kwa sababu ya katiba inavyozungumza makao makuu ya CECAFA yako Kenya. Kwa hiyo tutapata CV mbalimbali kutoka kwa Wakenya na tutazichambua, baadaye tutapeleka majina matatu. Rais wa CAF ndio ambaye kikatiba anatakiwa ateue katibu mkuu au apendekeze katibu mkuu. Kwa hiyo atakapotuletea katibu mkuu tutaendelea kufanya naye kazi, lakini siku hizi science, mitandao mingi, kila kitu kitafanyika. Lakini pia yule katibu mkuu atakuwa na wasaidizi. Wasaidizi atakuwa na mkurugenzi wa mashindano. Hata mkurugenzi wa mashindano kutokana na tatizo la mambo ya vibali hatatakiwa kutoka Kenya, atatakiwa labda atoke nchi nyingine, lakini hawezi kwenda kukaa Kenya kule. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kazi kwa kutumia mawasiliano ambayo sasa hivi ni ya kisasa. Kwa hiyo kokote pale mtu anaweza kufanya kazi.